Marko Mtakatifu mlango wa 5 tukianzia aya ya 35 hadi 42. Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Wala hakumruhusu mtu afuatane naye, ila Petro na Yakobo na Yohana nduguye Yakobo. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia, wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia, akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa, bali amelala tu. Wala wakamcheka sana. Naye alipokwisha kuwatoa nje wote, wakamtoa babaye yule kijana na mamaye na wale walio pamoja naye. Akaingia ndani alimokuwamo yule kijana, akamshika mkono kijana akamwambia, Talitha kumi, tafsiri yake msichana nakwambia inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkuu. Akawaonya sana mtu asijue habari ile, akaamuru apewe chakula. Na hili ndilo neno la Bwana.
Tuko mbele zako Baba majira haya tukiwa Bwana na tamaa kwenye mioyo yetu ya kwamba tutakuwa tupata ushirika nawe, hasa katika majira haya tunapokuja mezani mwako licha chakula Baba. Naomba Bwana majira haya sababisha lilo kusudi la moyo wako kwa ajili ya wakati huu Bwana ukapate kulitimiza. Daima neno lako ukaa mbinguni uliachilia kwa majira, nalo Bwana wakasema litakurudia bure, litatimiza lile ambalo kwalo umelituma. Majira ya Bwana tunatamani neno lako lipate kibali katika maisha yetu. Njoo Baba, kanena nasi, katuhimize, katuonye, katukaripie, lilo kusudi la moyo wako litimize. Kwa jina la Yesu naomba na kushukuru. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninayo furaha, ninayo ushindi katika Bwana. Nimezidi kumwona ukiwa mwaminifu. Kwa jina naitwa JAPHET NGONGODI wa MAGANGA, nimeokoka. Kristo Yesu ni Bwana. Leo tutaenda kushiriki neno la Mungu katika maandiko Marko mlango ule wa 5 kuanzia aya ya 35 hadi mwisho. Katika sehemu hii ya Marko ambayo tumesomewa hapa, ni wakati Yesu alipokuwa akitembea katika harakati zake za kuhubiri Injili. Wakati alipotoka akielekea katika mji ule uliokuwa lazima avuke na chombo, basi hapa katika fungu 35, hata alipokuwa katika kunena, wakaja wakuu kutoka Kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Bwana Yesu asifiwe. Haya maneno ukisoma kuanzia Marko mlango wa 5 hapo mwanzo utapata kwamba ndipo kuna ile sehemu Yesu alipokutana na yule mwanamke Msamaria akiwa anaugua, akiwa na mateso mengi, akiwa katika mikono ya madaktari wengi, akiteseka. Lakini kabla mwanamke huyu ahudumiwe, mtu mmoja anaitwa Yairo ndiye alienda kwa Yesu akamsihi Yesu, mtoto wake ni mgonjwa, ako katika hali ya kufa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mkuu wa sinagogi Yairo alienda miguuni kwa Yesu akamuuliza Yesu, Mwalimu, naomba uje nyumbani kwangu mguse mtoto wangu, ako hali mbaya, ni mgonjwa, anaelekea kufa. Na Yesu alipoanza safari yake ya kwenda kwa Yairo, ndipo pale katika kuzongozongo kwenye safari, mwanamke huyu Msamaria akasema moyoni mwake, nitagusa vazi la Yesu. Bwana asifiwe sana. Mwanamke Msamaria akagusa vazi la Yesu na akapona. Yesu hapo alipokuwa akienda akasema, nani amenigusa? Wanafunzi wakasema, Mwalimu, watu hawa wamekuzongazonga, wamekugusa, watu wamekugusa, wako pamoja na wewe. Leo unasema nani anakugusa? Waliona kama Yesu amechanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu akasema, akasisitiza, nani aliyegusa? Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke yule kwa sababu alimgusa Yesu alipata uponyaji. Alikuwa na ugonjwa ambao tunauita ni kama ni mauti kwake, umekuwa ni mateso. Manake alitenganishwa na watu wake kwa sababu ya ugonjwa ule. Lakini huo ugonjwa ambao ulikuwa sugu, Yesu akaugusa akauponya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu alipokuwa pale akiuliza nani amenigusa, yamkini kwa sababu safari ilikuwa ni ya kwenda kwa Yairo, kwa sababu mtoto ni mgonjwa, watu wakaja wakasema, wakati mwanamke aliposema ni mimi hapa, akinyenyekea kwa Yesu, ndio watu wakaja wakamwambia Yairo, usimsumbue mwalimu, mtoto amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akiwa pale akamwambia Yairo katika ile fungu la 36, Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia yule aliyeletwa habari mbaya Yairo ya kwamba asiogope, aamini tu. Yaani unapoletewa habari za msiba, unapoletewa habari za maumivu, unapoletewa habari ya kwamba sasa kitu kimefanyika kiovu, basi yawezekana hapo kwa hapo ukachanganyikiwa. Lakini Yesu akamwambia Yairo, usiogope, amini tu. Bwana Yesu asifiwe. Naona msiba wa huyu mama aliyekuwa nao ulikuwa na muda mrefu. Hapa imetokea sasa msiba ambao ni wa ghafla. Ni asubuhi amekuwa na mtoto wake mama mzee huyu Yairo, akawa mtoto ni mgonjwa, akasikia habari za Yesu, akaenda kumwambia Yesu mtoto ni mgonjwa, na aliomba mapema. Bwana Yesu asifiwe. Alifika akaweka ombi lake mapema ya kwamba sasa Yesu aje nyumbani. Lakini katika harakati Yesu akienda akakawia. Yawezekana akakawia. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kupeleka ombi basi akakawia kwa sababu ya kuhudumia. Yesu amekuja kuhudumia roho na nafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amekuja kuwahudumia watu wake. Basi alipokawia kufika kwa Yairo, ripoti zikaja sasa kabla hajafika ya kwamba sasa yule mtoto ambaye alikuwa anaenda kumwombea ashakufa. Kwa nini kumsumbua mwalimu? Kwa nini kumpatia shida mwalimu na ashakufa? Watu wanafahamu kabisa baada ya kufa tumaini limeisha. Haleluya. Watu wanajua ya kwamba sasa kifo ndio mwisho, hakuna vile kuna reverse gear. Lakini Yesu akamwambia usiogope, amini tu. Na wakashikana wakaenda. Tunamwona Yesu alipokaribia nyumba ya Yairo, akaona commotion, akaona watu wanalia, wanaomboleza maombolezo makuu. Nikawa naweka mfano kuhusu maombolezo ambayo hata kwetu hapa na katika sehemu nyingi za nchi ziko. Watu mtu anapokufa watu hulia.
Mara nyingi hata kwingine watu huita wale professional mourners, wakipiga kelele kuhakikisha kwamba sasa kweli kilio kinasikika. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Yesu akaona ile commotion katika mji ule, watu wakilia, wakilia, wakiomboleza. Yesu akawaambia, why all this commotion? Kwa nini mnalia? Akamwambia kwa sababu mtoto amekufa. Akamwambia amelala tu. Wakacheka. Biblia inasema kwamba wale watu wakacheka. Naomba tusome hapo. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia, wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia, akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa, bali amelala tu. Hebu yasikie maneno haya. Wakati muda umeenda, watu wameomboleza, wamelia, washagusa, wamefanya uchunguzi wao juu ya ule mwili ya kwamba kweli huyu ashakufa. Wakaanza kulia. Yesu anakuja anasema kwamba hajakufa, amelala tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni haki hata wao wacheke, wakasema tunajua amekufa, huyu ajua anasema, kwa sababu sisi tumehakikisha amekufa. Lakini Yesu kwa kulinda imani akawazuia watu wengine wote, akaingia yeye pamoja na Yohana na Petro katika nyumba ya pale kijana alikuwa amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Akaingia, akachagua, akawa very selective, akachukua wachache tu akaingia nao pale ndani kwa kuilinda imani. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba anahakikisha kwamba anachokisema ni kweli, ya kwamba hata kama wanaona amekufa, Yesu ameona zaidi ya mauti. Amen. Yesu aliona zaidi, akaingia na akamwambia tuingieni. Akachukua wachache akaingia nao pale ndani, na akamshika yule mtoto mkono akamwambia talitha kumi, tafsiri msichana, na kuambia inuka. Amen. Mara yule mtoto akainuka na akawa mzima. Nataka niseme hapa, Yesu anadili sana na imani, akamwambia amini tu. Hata mwanamke alipokuwa amepona akamwambia, mama, imani yako imekuponya. Bwana Yesu asifiwe. Alipomwambia mama, imani yako imepona, akamwambia Yairo ya kwamba usiogope, amini tu. Leo hii katika maisha tuliyo nayo yana changamoto nyingi, misiba ni nyingi. Nataka nilete kwetu neno hili. Mambo yanayochipuka kwetu ni mengi, mengine ni mazito, hata ukiambiwa unaona sasa hapa hakuna vile inaweza tokea, lakini Mungu anakuambia amini tu, yeye ni zaidi ya hiyo hali yako. Amen. Yeye anafahamu kilicho mbele yako, anafahamu. Walipokuwa akilia, Yesu hakubabaika, akamwambia Yairo, amini tu. Leo neno la Mungu linatuambia kwamba usiogope, amini tu, ya kwamba hata yajapokuwa mazito kiasi gani, Mungu anaona mbele, anafahamu mbele kulikoni, anajua mwisho wako, anajua pale utakapotokea. Baba alipokuwa akiongea hapa na ushuhuda akisema kwamba majaribu yatakuja, lakini Mungu atafanya mlango. Kuna kitu Mungu anaandaa. Anaporuhusu jambo lije kwako, kuna vile ameandaa kitu kizuri mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mipango ya Mungu iliyo mizuri, anaifuatilia aikamilishe. Usiwe na hofu. Baba yule alikuwa na hofu alipotajiwa kwamba sasa amekufa, na nikawa natizama katika vile tulivyo katika maisha tuliyo nayo, nikiangalia upendo wa baba na mtoto wake wa kisichana huo ni mkubwa sana, sijaelewa kwa nini. Na upendo wa mama kwa mtoto wake mvulana, sijaelewa kwa nini inakuwaga hivyo. Mtoto wa kisichana anakuwa strict sana na mama yake, ndipo sana na babake, na mtoto wa kivulana anakuwa amevutiwa sana na babake. Mtoto wa kivulana anavutiwa sana na mamake. Utapata kila wakati mtoto wa kivulana anasogea sana kwa mamake, na mtoto wa kisichana anavutiwa sana na babake. Sijaelewa kwa nini. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo tunamuona baba pia, kwa sababu ya upendo akiwa nao katika msichana wake, akaenda kumlilia Yesu juu ya mtoto yule, akalia magotini kwa Yesu, mponye. Na sasa tunaona habari zilipofika kwamba sasa huyu mtoto ashakufa. Ukiangalia sura ya baba utajua kwamba ilikuwa ni mbaya, aliumia.
Lakini Yesu akamwambia usiogope, amini tu. Amen. Yeye ni ufufuo na uzima. Yeye mambo yake Yesu katika kuzaliwa kwake anasema miliki yake haina mwisho. Yeye yake yana umilele. Akamwambia usiogope, amini tu. Mambo yote yanawezekana kwake anayeamini. Leo hii changamoto ulizo nazo, usiogope mwana wa Mungu, usiogope. Yamkini hata yawezekana walio karibu na wewe watakuja kukufisha moyo. Wengine ni marafiki zako wa karibu, watajifanya ni wazuri kabisa, wanakutia moyo, lakini kumbe hapo nyuma wamepanga uharibifu kukuhusu. Usiogope mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope. Hapa Yesu alikuwa anatembea na Yairo, wanatembea kama vile tulivyo na Yesu leo, unatembea naye, lakini mambo ya kupisha hayana budi kuja. Mambo ya kuvunja moyo hayana budi kuja. Usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope katika safari. Kama Yairo angeogopa ya kwamba Yesu yuko karibu na yeye, basi angevunjika moyo baada ya kupata habari zile. Lakini alipoambiwa na Yesu mwenyewe usiogope, basi akatiwa moyo. Na Yesu alipofika pale nyumbani akiona ile commotion, akajua hawajui hawa kuna uzima baada ya mauti. Akaingia ndani akamwamsha mtoto. Nataka nikiri hapa, hata kama mtoto yule aliamshwa akawa hai, si alikufa tena? Bwana Yesu asifiwe. Yuko ile mtoto leo? Basi habari hizi ni kwa ajili yetu sisi, ya kwamba Yesu yuko naye bado yupo pamoja nasi. Katika Waebrania 13 fungu la 8, neno la Mungu linasema kwamba Yesu ndiye yule jana, leo na hata milele. Yaani Yesu aliyafanya wakati ule, hata leo anafanya. Msiba ulio nao anafanya. Usiogope, yuko pamoja na wewe, atakupitisha. Yatakuja magumu, wacha yale ambayo umeona. Adui anapanga makubwa, hata mengine atakuchekelea. Linapokufikia atahakikisha walio karibu na kusema hata unaliona ndogo hili utakufa. Lakini usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Amini tu ya kwamba wewe uko pamoja na Bwana. Safari umeianza pale ulipomwambia Baba katika maombi ya kwamba Baba, naomba unishike mkono, enenda nami pamoja na mimi. Neno wimbo tuliosoma, pamoja na wewe katika mashaka yote, pamoja na Yesu. Umemshika mkono, unaenda naye. Ya nini kuwa na wasiwasi? Usiogope. Kuna mwisho mzuri Mungu ameandaa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jawabu ambalo Mungu amelikusudia kwako. Usiogope. Atakupa kibali. Wacha wainuke. Usiogope majaribu yanapokuja. Usiogope mambo yanapokuinukia. Yatakuja, yatakuinukia. Lakini ukiwa pamoja na Bwana kuna hakikisho. Amen. Kuna hakikisho ya mwisho mzuri. Wanaweza kukukataa hata jamaa zako, hata ndugu zako. Wanaweza kukukataa hata kukufanyia kinyume, marafiki zako. Katika Zaburi 55 kuna mahali imeandikwa kwamba hata tuliokwenda nao pamoja kanisani wako karibu na mimi, tena wamegeuka, wamekuwa kinyume nami, wanataka anguko langu. Lakini usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope, Mungu yu pamoja nawe. Yesu mwisho wako, wewe pamoja na Yesu mwisho wako umehakikishwa. Ushindi ni wako. Leo hii tunajipanga kuhusu ujenzi wa kanisa na kusanya resources kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba tumekamilisha mahali pale tutakapohamia baada ya kutoka hapa. Kanisa, usiogope. We have a God of provision. Bwana Yesu asifiwe. Atasababisha, kwa sababu madhabahu hii yeye ameandaa, atasababisha all resources zifike na tuhakikishe tumejenga kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Usife moyo, usivunjike moyo. Mungu yuko enzini. Yesu pamoja nasi. Pamoja na wewe, pamoja na wewe katika safari yangu tatembea. Tembea na Yesu baba, tembea na Yesu mama, tembea na Yesu kijana, tembea naye. Hata kama kumekuwa ni mauti kule nyumbani, kuna commotion ya kwamba hali si hali, tembea na Yesu.
Naye unahakikishiwa ushindi kwa jina lake Kristo Yesu.